Unajua hao wapinzani wetu wanashtuka sana, na wanashtuka kwa sababu walikuwa wanajua siasa ya Kenya ya ukabila haitaisha, lakini sasa ya chama cha UDA iko na support Kenya mzima, kabila zote. Ndio naona wako confused, wanatoka kwa hoteli hii wanaenda Mombasa, wanatoka Mombasa wanaenda Kisumu, wanatoka Kisumu wanaenda sijui wapi hapa Thika, wanazunguka tu, wameshindwa kujipanga. Na sisi tunaambiwa sisi hatupangwingwi. Na nasema asanti kwa sababu hii chama sasa ndio inakuja kumaliza ukabila Kenya hii. Ukabila Kenya hii huwa inaletwa na siasa, kwa sababu saa zile tuko kula mtaani tukiwa na mambo ya harusi hakunanga ukabila, tukiwa na mambo ya hospitali hakunanga ukabila, tukiwa na mambo ya matanga hakunanga ukabila, kama wamama tukiombana chumvi ama sukari hakunanga ukabila. Ukabila inaletwangwa na siasa. Na kama tutakuwa na chama ambaye ni national party, ambaye yule mwenye ako Mombasa anasema ni chama yangu, yule ako Meru anasema ni chama yangu. Mimi tu nataka niwaombe jameni, sisi tunawategemea. Na vile Mheshimiwa Theuri amesema, unajua hawa watu wako na madharau sana. Wanaona hii position ya president ni kama kuna watu wameandikiwa ni yao.